Mbele ya mkutano wa wananchi hapa, mkuu wa wilaya ya Kiteto Mbaraka Batenga aliyekutana na wananchi hao katika mji wa Kibaya kusikiliza kero zao. Baadhi yao wanajitokeza kueleza kero huku wakiomba serikali kutoa huduma za jamii kwa kiwango kinachostahili.
Kwa sababu sisi tunalima nje ya kata ya Kibaya, lakini ukifika pale juu unalipia ushuru mahindi ambayo unaleta nyumbani. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hapa hapajakaa sawa, kwa sababu sisi wakulima akiba yetu ni mahindi ndani. Ukiweka mahindi yako ndani unapunguza taratibu kutokana na mahitaji yako. Sasa kama unaleta mahindi ndani hapo unalipia ushuru na anayenunua kwako tena analipia ushuru, hapa Mheshimiwa mkuu wa wilaya hapajakaa sawa.
Kuna kero kubwa sana mji huu wa Kibaya. Kuna daraja hilo hapo linalokwenda kata ya Bagamoyo. Ile daraja ni kero sana. Mvua zikinyesha utakuta magari yako kule, haya yanakaa huku muda wa masaa 4 5.
Kwa kweli kwa sasa ukiangalia taarifa ambayo utakuta ng'ombe wamegongwa njiani, madereva wanapata shida kwamba sasa wapite njia gani. Nataka niombe ndugu yangu, niombe serikali yako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sasa kama kuna uwezekano wapange maeneo hayo ili mifugo isipate shida.
Zahanati ile tumeomba kwa muda mrefu. Sasa ile tuliyoomba ikapelekwa mpaka Lolera, imepelekwa mpaka Lolera. Sasa sisi tutafakaje?
Na hapa yakatolewa majibu ya serikali
Kwa sasa utaratibu ni huo wa kila mtu kulipia, kwa sababu bado hatuna utaratibu wa kutambua nani ni mkulima na nani ni mfanyabiashara.
Kwamba upitishaji wa mifugo barabarani ni makosa. Ukisoma kifungu cha 54(1) cha sheria barabara ya mwaka 2003 sorry, na kanuni za mwaka 2019 zinakataza mifugo kupita barabarani.
kuhusu ujenzi wa barabara za lami kutoka Handeni Kiteto hadi Singida na Nako Kiteto hadi Arusha. Mkuu wa wilaya ya Kiteto Mbaraka Batenga hapa anaeleza.
Bahati kubwa sana ya kufunguliwa barabara zetu zote kwa kiwango cha lami. Na kwa maelezo tuliopewa na wataalamu ni kwamba shughuli ndio zimeanza. Watu wasianze kuuliza kwamba wanaanza lini, ndio wameanza. Kandarasi wetu wa mradi kwamba Kiteto ni salama, hali ya ulinzi na usalama ni nzuri.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.